Usiposimama na Mungu huwezi kuangusha hiyo miungu yao, lazima ujitenge nao. Nuhu aliendelea kuwa mnyofu katikati ya uovu. Kuna watu mwalimu wakitoka hapa wakifika chuo kikuu, sababu mchungaji hawaoni, wanajiachia. Ukifika chuo, simama na Mungu yule uliotoka naye Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wakitoka hapa kanisani, labda mfano anafika mahali mtu amuoni, ana relax, huwe unaonekana usionekane, pambana. Nuhu yeye alipokuwa pale pale kule kule kwenye nchi, unajua yeye alikuwa, Mungu alimwambia Nuhu, bwana sasa naangamiza kwa sababu uovu umefika juu, si ndio? Biblia akasema Nuhu akapata kibali, sio? Akaambiwa tengeneza safina. Akaanza kugongolea. Miaka 120 akigongolea, wakamcheka. Wakati anagonga na ubiri, jamani, gharika itakuja, mvua itanyesha, tubuni. Watu wanamcheka, huyu jamaa huyu amechanganyikiwa, hatujawahi kuona meli ikijengewa nchi kavu. Sababu sana anajenga meli lakini ziwa lenyewe alipo. Wakamdharau sana. Siku ya siku mvua ilifanya nini? Mungu akampa kibali, akaingia na watoto wake na watoto wake na wake zao, watu 8 tu, ikafungwa ile safina. Sio kwamba Nuhu misingi ya pale iliharibika, si ndio? Mpaka watu wakaoana wanaume kwa wanaume, si ndio? Mnakumbuka Sodoma? Maadili yalipotea mpaka wale malaika wanaenda walienda kwa Nuhu, kwa Lutu, wakaenda pale kutoa taarifa kwamba kibiriti kinawaka. Wale watu wa ule mji waliona wageni, wakaenda akamwambia Lutu, fungua mlango, tunataka hao jamaa kwenye nyumba, wanataka malaika, waziri na malaika. Lutu akawaambia, jamani, niwape hata watoto wangu wa kike au mabikira. Akasema tunataka hao majamaa. Sodoma na nini? Alafu wewe mbembeleze mtoto usimwambie aombe. Unalea mtoto wa kiume, anakuwa mtu mzima, anakuja amesuka nywele, ametoboa na sikio, amevalia suruali, utafikia amejinyea, basi mavi yameongezeka, ameshika suruali, anaona ni sifa. Ni mtoto wako uliyemlelea aje nyumbani, mzee Mwacha alete mabadiliko, aoe, ndio amesuka nywele. Mambo ni mengi. Kwa hiyo ninachotaka kusema, wakati uko kwenye misingi mibovu, wewe mama, hasa wanawake wanaoolewa kwenye maboma ya watu, unakuta kwenye ile boma umeolewa, kuna mambo yamefanyika magumu sana. Wewe mama yangu Yolanda, anza kuliitia jina la Bwana. Biblia inasema Nuhu akaliitia jina la Bwana. Nuhu akamuita.